Naam, katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kafika katika maeneo kadha wa kadha, na kwa kiduchu tu kabla tuweze kumalizia mada yetu hii leo, nikafika katika eneo, tuanzie eneo la hapa Nairobi, eneo la Roysambu. Nilipokuwa hapa pale Roysambu, kuna kisa kimoja kilitokea. Unajua nashindwa, wa Nairobi ndio wanasema Nairobi ni shamba la, okay, sijamalizia. Naam, ambapo siyasemekana kwamba kuna jamaa mmoja alitoka na akaenda kwenye hoteli, na alipoenda kwenye hoteli moja eneo la Roysambu, hoteli moja tu pale, akaamua yeye ni mtu ambaye ana tabia ya mara nyingi anaenda nakula kwa hoteli, alafu anaenda nyumbani kwake, anaacha jamii yake of course, malenga au ni kukula mboga. Yeye anasema anakula healthy, yeye anakula healthy, anakula mboga, yeye anaenda kula nyama kwa hoteli. Really? Kwa hivyo wakati mmoja akienda kule, na of course akaenda pale ana watch mpira, ametuliza, hana haraka. Kumbe kule nje kuna vijana wakamfanyia maneno. Siji, I don't know how that happened. Hao vijana na guess no kutoka kaunti. Naam, walifanya hivi. Wacha usikize kwanza nipate kujua, ujijazie, hiyo ni ya kwako. Naam, walienda wakafungua, yani gari, hawakuiba gari. Sijui walijipangaje, wakainua gari, wakafungua magurudumu ya gari, wakafungua miguu, wakaishia nayo. So jamaa akitoka kula nyama anapata gari halina miguu. Jamaa ameweka kwa mawe. Really? Ngaja alikuwa amepark mahali penye alikuwa ameificha, ndio angalau mtu wa familia yake akipita asijue ako kwa hoteli. Kwa hivyo akaificha ficha kwa kona mahali fulani. Kumbe anafichia vijana wamshughulikie. Haya. Nairobi. Eneo la Roysambu, semi kitu. Na nimalizie basi eneo la kule, nikatoka nikaenda kule Tawa Mbooni. Kule Tawa Mbooni, kilichofanyika kule Tawa Mbooni ni kwamba kuna kanisa moja ambapo kuna uongozi na kadhalika. Kwa hivyo kuna kiongozi fulani ambaye basi alikuwa amefika umri wake wa kustaafu na akawa amestaafu. Sasa kanisa wakawa wanatafuta kuchagua kiongozi mwingine. Kwa hivyo katika kule tu watu wanatoa ushuhuda vile mambo imekuwa na kadhalika. Mmoja akapewa nafasi kuongea kuhusiana na yule ambaye amestaafu kabla aweze kutafuta mwingine of course siku hiyo. Na aliposimama mama mmoja, mama naye badala ya kuongea kuhusu yule ambaye amestaafu, mama akaamua kumsifia mume wake. Anasema mume wangu ni mchapakazi. Huyo ni mwanaume ambaye anajua kazi. Yaani akipewa wadhifa wote anafanya kazi vizuri sana. Kwa hivyo mama akaanza kusifia mume wake. Kisa na maana, kumbe anapigia mume wake debe ndio apewe kazi ya yule ambaye amestaafu. Na kuambia kanisa walipo, of course walijua kwamba huyu anapigia mume wake debe, wakaanza kumzomea mbele ya kanisa. Akamwambia hapana, hiyo sio wadhifa wa kampeni, hizi siasa. Really? Okay. Mama alifanya vizuri. Si anaamini mzee wake angalau apewe wadhifa fulani kanisani. Sasa ni vibaya. Lakini sasa kumpigia debe sana, si mchungaji ana hekima ya kwake. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la Tawa kule Mbooni. Haya semi kitu, ndio haya yalifanyika. Kwambia ulimwengu huu au na mambo nakwambia. Haya semi kitu. Ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting, ambapo hapa ndio fahari ya jamii. Ulimwengu wa makweli una mambo. Sijui kama kupigia mzee debe ni tatizo pia, ni dhambi pia, amna. Okay. Ni katika pita pita za kwangu nami VMM, kipenda Victor Mandala. Na make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando, na baada ya pale weka comment yako hapa chini, juze lipi limekubamba kati ya hao mawili, na kando na hayo copy the link hapa juu and share, alafu click thumbs up. Kwa hivyo narudia tena, make sure umeclick kwa neno subscribe ambayo iko hapa chini, then ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini, click thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link and share. Mungu akutende wema. Naam, tunapozidi pale pamoja, mpendwa msikilizaji, muda ndio huo, wasonga vizuri kweli. Naona kuna jumbe kiasi cha haja hapa. Kuna huyu anasema Viki, only okay, only, okay. Viki, know that watoto wengi wako na smartphones zenye walijinunulia. Walijinunulia? You give your child pocket money, ana save hadi atabai simu. Tena mzazi atadhani mtoi wake ako na mulika, kumbe smartphone imefichwa kwa neighbor. Suzy Makau. Haya, sasa watoto wanaficha smartphone kwa neighbor. Unampatia pocket money, anaweka. Hanunui chochote, anajiwekea. Mtoto hata mafuta ya kujipaka hana. Alificha anunue smartphone. Haya, mwingine anasema kwamba lea mtoto wako vile ulilelewa, Kama unaona wazazi walikulea vizuri, kama unaona hawakulea vizuri, basi rekebisha. We learn through mistakes. Okay. Mwingine anasema mwenye tabia chwara ni huyo mama wa kanisa. Hata maandiko yanasema ibada njema huanzia pale nyumbani. Pia tuwe na kiasi na hekima, pia tuwe na amani. Watu wote be blessed. Viki Veronica Ituka kutoka Githurai. Leo Verona naona umekuja kukuja eh. Viji huyo mama awache upusi, cause kanisa huanzia nyumbani. She should cook for her husband and kids before going to church. Hii nayo ni kukosa hekima. Suzi pale ninasema aki mtumishi, shame on that mama, kwani wanafanya kazi gani church mpaka late hours? I have a question mark on her. Hiyo tabia chwara kabisa. Huyo ni kwa huyo mama Emily, ni Emily huyo. Ninasema kwenye, naona wengi wamejibu pale kwenye viji eh. Ninasema pale kwenye viji, mama kanisa should balance, injili inaanzia nyumbani. She should put her house in order, ndio afunze wengine kanisani na awe mfano mwema. Huyo ni Rose. Mwingine anasema kwamba mimi hiyo haiwezi, siwezi kubali mtoto na simu hapana, wacha kutuharibia watoto wangu, hawajui maana ya simu, hata hawajui kuitumia. Mwingine hapa anasema vipi Viki, hiyo song ya Kikamba inamaanisha Yesu atajibu. Suzi, asante nashukuru. Victor, hapana, mtoto kwanza amalize shule, baadaye atafanya kazi apate kununua simu. Wanaume wana pesa huku nje na wa shule wanadai chipo, mandazi, baadaye kutaendaje? Ndio maana unapata huyu alikuwa shule na kabla amalize ana mtoto. Ni Boniface Chalo Mwanzia kutoka Masinga. Alafu mwingine hapa anasema vipi, huyo mke yuko sawa ukani Mkamba wangu. Okay. Gigabyte moja, sijui umesema nini hapo, sijakuelewa vizuri. Morning Viki, kwenye vijimambo, ukipewa nafasi mahala popote, lengo yenye imekusimamisha, lenga kile ambacho kimesimamisha pale. Eliza Wadago, we muda ndio huwa, acha nichukue moja hapa. Bilio sema hello.
Halo,
Yes.
Bwana asifiwe Mandala.
Asifiwe Bwana Yesu.
Mimi ni Alex wa hapa South B.
Saudi kuko aje?
South B iko poa.
Naam, karibu.
Nataka ni naongelea kuhusu hiyo technology.
Kuhusu?
Technology ya watoto hii ambayo imepoteza watoto.
Na. Naam, naam.
Nikwambia Mandala, technology tangu iingie, watu wengi wameondoka hata katika maadili ya Mungu.
Naam. Yes.
Kwa maana sasa hivi teknoloji imechukua nafasi kubwa sana katika maisha ya watu.
Yes. Mm. Mhm.
Wengine hata wamenunulia watoto wao simu kubwa, watoto waendi kanisani, watoto wanashinda tu kwa simu wakitoroka.
Mhm. Yes.
Na unajua sasa hata wetu hawa kama hawana simu, wakitoka kule nje wanapata simu.
Yes. Mm.
Sasa kuhusu teknoloji imekuwa badala ya Mungu,
Okay.
na nikuambie kwa ukweli,
Yes.
unajua mimi naangalia sana neno la Mungu, kwa maana hiyo teknoloji kuanzia tangu ingie imeleta mambo mengi sana kutoka kule ng'ambo, na hasa sana wale watu wetu wa ng'ambo wale walitengeneza hii vitu ya teknoloji, wamechukua nafasi kubwa sana badala ya Mungu,
Mm. Okay. Okay.
na imekuwa kama inaabudiwa.
Sawa sawa.
Haya, tuombe Mungu hiyo vitu iishe.
Asante. Asema tuombe Mungu hiyo vitu ishe. Ann Mtaua asema morning Viki, pasipo na sheria hakuna dhambi, lakini sheria ikiwekwa dhambi ipo. Kwangu mimi nakubaliana nao wazazi kabisa. Ann Mtaua asema pale, angalau kunaye. Kuna mwingine hapa anasema Michael Mtinda MN kwenye Facebook bado asema praise God Victor, does it mean parents are not committed to their children? Sisi wazazi ndio tumeshindwa na watoto wetu. Kila mzazi ajukumike kwa watoto wake kuhusu mtandao, sio kimao, neema ya tosha. Sawa. Jose Karia Mutiso asema hello Victor, niko mzima, Maulana kanijalia uhai. This war will be won only by prayers and nature our young ones on staying away from phones and all those gadgets of online. Ndio mitandao inasaidia, lakini ndio mitandao inasaidia, lakini watoto wa leo hawatasoma sawa. Waeke hizo but okay. Mm-hmm. Sema vipi? Weke hizo Sema nimepinga, okay, but nami nafuatia zile zangu kwa nyumba, nimepinga pigana nao kabisa mimi. I will nurture my kids vile Roho wa Bwana atanielekeza, lakini not anyone else. Okay. Christopher Katuko asema pale, morning VMM, this is a good idea to make sure that technology is integrated in education. The problem is that the students need to be supervised keenly because they can be taking advantage to browse on non-educative information at the same time. In fact, they need to be guided on how they can use the technology gadgets in education. Majority are using them wisely and are benefiting from the technology education wisely. Okay. Mwisho pale anasema vipi? Kuna mwisho pale anasema huyo mwanaume wa kula nyama angepima nyama apeleke nyumbani. Okay, Suzy M, sawa. Naam, muda wangu ndio huo mpendwa msikilizaji umekamilika. Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema, ila tu nipate kujuza kwamba technology si mbaya. Kuna venye ambapo vile ambavyo imesaidia kwa mambo kadha wa kadha, lakini pia tusipochunga watoto wetu watapotoshwa, wataweza kujiingiza kwa vitu visivyofaa. Kama lazima mtoto apewe simu labda kwa muda fulani, mzazi kuwa swali tu najiuliza, wakati niliposoma kuhusiana na ripoti hii nilijiuliza, je, by the way, unajua muda ambao mtoto wako hukaa kwa mtandao, iwe ni kwa simu, iwe ni kwa laptop, iwe ni kwa kompyuta, wherever, unajua muda ambao mtoto wako hukaa kwa kompyuta? Je, unajua ni site zipi yeye huingia? Je, umeweka guidelines zozote ama vizuizi vyovyote vya kuzuia kwamba asiingie kwa site ambazo hazifai? Wakati mwingine talaumu shetani ili hali sisi tumeruhusu hao watoto wetu. Mitandao si mbaya, lakini ikitumiwa kwa njia inayofaa ni nzuri, ikitumiwa vibaya si nzuri. Kwa hiyo basi kwako wewe ambaye una expose mtoto wako, maana exposure pia huwa inaharibu watoto. Kwa hivyo usimpe exposure sana. Mwingine alisema wakati mwingine hatuwanunulii simu, ila tunawapatia pocket money nyingi, na hiyo pocket money wanaweka alafu anajinunulia simu. Kwa hivyo kwako mzazi, be very keen, be close to your child, talk to them, tell them the truth, waambie ukweli wakati mwingine, na itafaa zaidi. Mungu akutende wema. Anasema ukweli utatuweka huru. VMM, hadi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nawapenda zaidi. Tupatane ambapo basi twasema hivi kwamba wakati uko na Mungu, bila shaka you carry everything. Saa 4 utakuwa na Benson Mwanza na Hilda Rop, alafu mwendo wa saa 10 jioni utakuwa na mwenzangu pale Msilivi kwenye Mavuno. God bless you.
Hosana Macheo na Victor Mandala.
Naam, nashukuru sana kuwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell hapa kando, alafu copy the link hapa juu and share, weka comment yako hapa chini kuhusu yale yote ambayo umetizama pale, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madom Mandala kwenye pita pita za kwangu, na make sure umesubscribe, eh? Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell ambayo iko na kalama kakengele tukako hapa kando, alafu weka comment yako hapa chini, alafu nipe thumbs up ambayo ni like, na tuzidi kusemezana zaidi. God bless you, nawapenda zaidi. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. Take care of your kids, tuzidi kuombeana. Amen.